Na mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, kama nilivyokutaarifu leo nitakuwa na Saleh Ali Neke, mhariri mtendaji wa Global Publishers, pia mwandishi mwandamizi.
Mwandamizi.
Mambo vipi mtaalamu?
Safi, mambo vipi?
Kama kawa, uko super kabisa.
Kama kawa ndugu yangu, niambie. Kama kawa, yani niko fresh, mambo yanakwenda kwa mnato.
Steka wa zamani wa Bajalo.
Ila siku hizi hamna kitu, magoti yote vumbi.
Tunaambia bwana, ulikuwa wewe bwana unafunga sana. Sasa kwa nini hujaenda kucheza labda ligi kuu? Kwa nini?
Bana, ugumu wa maisha. Unajua watu wengi mimi nimecheza nao walicheza ligi, wengine walicheza Simba, wengine wakaenda kucheza timu ya taifa, na naamini wengine nilikuwa na wazidi. Lakini mambo ya maisha tena kwa kujitegemea, mimi nimeanza mapema. Shule kwenda kusoma, ukitoka kwenda kutafuta hela school fees wewe mwenyewe, ikabidi nichomoke kwenye mpira taratibu. Kwa hiyo kabaki ule mpira wa burudani burudani ule.
Ndio, labda watu kwa faida ya watazamaji ambao wanakutazama, labda wachezaji gani wawili ambao ulibahatika labda kucheza nao wewe?
Yeah. Kalimangonga Ongala, Shehan Rashid, Machupa, ingawa kwenye timu zetu hizi sasa za Uswahilini huko.
Na wote wataalamu hao.
Wote nilicheza nao na walikuwa hasa Shehani alikuwa mpinzani wangu sana. Lakini kuna wengine ambao walikuwa mimi niliwakuta Bajalo ambao kuna matokeo, lakini kuna mtu mmoja anaitwa Robert Kalikawe, kuna kina Shomari ambao nilicheza nao, wengine wamecheza kwenye timu za ligi mbalimbali huko. Lakini kuna wakubwa zangu ambao mimi nimewakuta. Timu ya shule nilicheza na Edubeni Nyamira pamoja na Nteze John Lungu, ambao wao walikuwa timu kubwa.
Ya, hatari.
Mimi nilikuwa bado mdogo, lakini nilikuwa niko vizuri, na bahati nzuri mimi nikiwa bado mdogo nilipata nafasi ya kucheza wao wakiwa wakubwa, lakini nilikuwa napata namba na wale wakubwa wakubwa hivi na waweka benchi. Ya, kwa kweli namshukuru Mungu nilikuwa na kipaji, lakini naona labda kipaji hiki kimetumika upande mwingine sasa.
Ndio maana kinakuwezesha labda kufanya kazi kwa passion wakati mwingine.
Na mimi nilivyo nikikipenda kitu nakipenda kweli kweli. Yaani ikitokea hata kama nimempenda labda mdada hivi kama nani hivi nikimpenda nampenda kweli kweli. Yaani mimi ni mtu wa determination na kucheza kwangu kulikuwa ni hivyo yani.
Ndio.
Yaani ni mtu wa kujituma, yani nikianza mwanzo mwisho, sio mtu anayependa kushindwa. Kwa mimi nature yangu iko hivyo. Ndio maana kwenye uandishi na ufanya kwa passion. Unajua mimi nimeamua kuwa mwandishi sio kwa sababu maisha labda yatakuwa magumu. Mimi nimeamua kuwa mwandishi maisha mazuri au magumu, mimi ni mwandishi na mimi nishasema nitakuwa mwandishi wa habari mpaka nife. Hata leo Mungu akanijalia labda nipate kipato niwe bilionea, kuandika kutangaza ni lazima mpaka mwisho.
Ndio.
Yeah.
Sasa mjini hapa kuna mambo makuu mawili. Sijui tuanze na la jana, sio na la leo, lakini ngoja tuanze na la jana kwa sababu nina matatizo kidogo kuhusiana na kesi ya Bernard Morrison. Ameweza kushinda kesi yake kule CAS. Wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuripoti taarifa zile, zikaleta matatizo makubwa sana mpaka akahamia Simba, ukatukanwa sana, lakini hatimaye leo ukweli umeweza kuwa bayana. Wanasema ukweli wenyewe unachelewa, huwa ukweli unavaa nguo na uongo unatembea uchi. Sasa leo ukweli umeweza kuonekana. Una lipi la kusema, kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu kwanza kabisa kuripoti taarifa ya Bernard Morrison?
Kwanza ni furaha. Unajua nimefanya interviews nyingi za nje, ukisema kina JJ Okocha, sijui kina Gerard Pique, kina Kurt Zouma na wengine wengi, lakini kati ya interviews zangu za ndani, moja ya interview na mimi na admire ni interview ya Bernard Morrison, kwa sababu ilivuta attention ya watu wengi sana, na bahati mbaya watu wakaichukua wrong, wakaitumia kwenye propaganda na kuanza kusema anatushambulia na kadhalika, lakini ilikuwa ni group la watu wachache tu liamua kutengeneza ile. Kama unakumbuka, kuna wengine wasio tuna mtungi wa gesi tutaipua na mbwembwe, lakini najua baadaye walikuja kuomba msamaha na tunaelewana. Mimi sina shida, sio mtu wa kuweka grudges. Lakini mimi kinachonifurahisha kwamba leo hii watu wameujua ukweli, watu wameona kilichokuwepo, watu wameona kilichoandikwa, na sisemei kwa upande wangu tu, hata wale viongozi wa TFF watu wale watukana na watu wakawa na pampu watukanwe. Leo tumeona, nafikiri ingekuwa kama uungwana basi watu waombe hata radhi, kwa sababu haikuwa sawa sawa. Kwanza viongozi wa TFF hawakuamua, lakini wao hii iliamuliwa na kamati ambayo inakuwa ni independent, na kamati yenyewe na watu wa Simba na Yanga, lakini wakasema hapa tumenyimwa haki na nini. Mwisho unaona imekwenda, haki imepatikana. Kilichonishangaza ni kitu kimoja. Haki ilipopatikana Tanzania, watu wakasema wameonewa na wakapiga kelele, wakatukana matusi mengi sana. Haki imepatikana Ulaya, eti watu wamesema basi tumeelewa na hii imeeleweka. Mimi kwangu binafsi naona kama ni utumwa wa mawazo.
Unafikiri ni kwa nini labda kwa Ulaya wameelewa, Tanzania?
Ni kwa sababu yani kitu kikiamuliwa na wazungu tunaona kiko sawa sawa, kikiamuliwa na Waafrika wa Tanzania wenzetu tunaona kiko sawa sawa. Ili swala toka mwanzo ulikuwa unaliona kabisa, ukituliza tu akili unaona kwamba Yanga hapa walikuwa wana shida kidogo katika hili swala. Na mimi kinachonisikitisha, baadhi ya viongozi wa Yanga walikuwa wanajua kabisa hii hapa kuna walakini, lakini inawezekana hawakuambia wenzao na wakawapushi waende wakiamini labda kwenye sheria unaweza kubadilisha mambo kutoka ukweli ukawa uongo.
Lakini ukweli kama ulivyosema, mara zote umevaa nguo, ukweli huwa unachelewa tu, lakini mwisho unajitokeza kama hivi. Unaona Morrison kashinda, na mwisho niseme nimemfurahishwa na Morrison mwenyewe. Baada ya kushinda hakuwa kashifu Yanga wala hakusema kitu chochote kibaya kuhusu Yanga. Amewashukuru kwamba wao ndio walimtambulisha Tanzania. Hata leo anacheza Simba, bila wao asingecheza Simba, inawezekana. Kwa hiyo amekuwa ni muungwana, lakini naweza nikasema, na hii makala nimeandika kesho kwenye gazeti la Champion nikisema kwamba Morrison ni blackboard na chaki kwa Yanga, kwa sababu ndio ubao wa kujifunzia. Sasa waone kupitia ile sakata la Morrison lisipite hivi hivi, Yanga wajifunze, waone ndani yake kulikuwa kuna nini. Na wale mashabiki walikuwa wanahemka, wale mashabiki hoya hoya, mimi sitaki kuambia kitu chochote, nawaambia tu, nawakumbusha Morrison ameshinda na kesi jinsi ilivyokuwa imekwenda kwa mchakato sahihi, wanaweza wakarudisha mambo nyuma afu wakajifunza.
Bana mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, umeambiwa hapo makala ya Saleh Alneke kesho usikose sakata la Bernard Morrison na namna ambavyo unatakiwa ujifunze kutoka kwake. Sasa leo GSM wameweka B2.1 kwa timu zote sasa hivi ambazo zinashiriki ligi kuu. Mara kwanza ilikuwa mambo ya fair competition, lakini wewe ukatoa somo zuri na watu wakakuelewa zaidi. Hasa hususan upande wa Yanga walionekana kukufurahia zaidi. Somo lako lilieleweka. Hatimaye sasa leo GSM amedhamini timu zote 16. Neno fair competition bado litakuwepo unavyofikiri?
Fair competition nisingependa kuirudia sana kwa sababu nilifafanua, lakini mimi kinachonifurahisha ni kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara inazidi kuvuta wadhamini. Kingine kinachonifurahisha, wadhamini kama GSM wanajitokeza tena kwa mara nyingine, wanakuja kudhamini ligi kwa sababu ndio watu tulikuwa tunawataka. Mimi niseme watu wanaojitokeza kusaidia mpira wa Tanzania ninawapenda sana. Kwa hiyo niseme nathamini uwepo wa GSM hata kwa Yanga, kwa sababu bila wao Yanga haiwezi kufanya vizuri zaidi. Kama ambavyo siku zote nasema nathamini uwepo wa Mo kwa Simba, kwa sababu bila ya wao Simba haiwezi kufanya vizuri zaidi. Sasa GSM ameingia kwenye ligi, aenda kuungana na NBC Bank, anaungana na wengine wote ambao wako pale kama Azam TV, wanaifanya ligi inazidi kuongeza fedha na itaongeza ubora wake, kwa sababu matumizi kwa maana kununua wachezaji, kuhudumia timu, kulipa mishahara inazidi kurahisika, na maana yake watu watacheza mpira kwa morali, mambo kuchelewesha mshahara atakuwa hakuna. Na nilisema siku kama unakumbuka katika mahojiano yale na Irene Kilango, nikasema kwamba ikiwezekana hata GSM kama wanataka kuidhamini Simba wanaweza kujitokeza, lakini leo kwetu tunaona inakuwa ni sehemu ya udhamini wa ligi na inakuwa sehemu ya udhamini wa Simba.
Kirango. Simba.
Hii sasa kwa wale walikuwa na hoji kuhusiana na fair competition, nafasi nzuri ya kujifunza, naamini walianzisha mjadala. Mimi nisema ni mjadala mzuri, na sasa huu mjadala nafikiri unaweza kuwa mzuri zaidi kupitia hii ya GSM, tukajifunza zaidi. Tusiwazodoe walioanzisha mjadala, badala yake tuweke mjadala ili tuweze kujadili kupata mjadala wa uhakika zaidi.
Ndio, Bwana Jembe, umepata fursa miongoni mwa waandishi kutoka Tanzania ambaye utaenda kupiga tuzo za Ballon d'Or. Unajisikiaje?
Nasikia raha. Nasikia raha sana, nasikia fahari na nasikia au naipongeza timu yote ya Global Publishers kwa maana ya wafanyakazi wote wa Champion, wafanyakazi wote wa magazeti ya Sport Extra, lakini upande wa Global TV Online, lakini upande wa Global Radio ambao hizi zinaonekana mitandaoni. Kwa nini?
Team Cross Dongo.
Cross Dongo ndio tuko pale na wabishi wengi pale. Unajua kwa nini tunafanya vile? Tunafanya vile kwa sababu na wapongeza kwa sababu wao ni sehemu ya mimi kufanya vizuri. Kwa mimi sehemu yao, nimetoka kupata nafasi pekee kuwa mwandishi pekee nitapiga kura katika tuzo hizi za Ballon d'Or. Natokea Tanzania, nimefanya kazi kwa zaidi ya miaka 20 sijawahi kuipata hii nafasi. Leo nimeipata hii, TFF wameniambia, FIFA wameniambia, na swala la upigaji kura leo nikitulia kwa sababu nishapata hii list nitapiga. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza nikasema kwa waandishi wale chipukizi, kama wakiwa wana hamu ya kutaka na wenyewe kufanya vizuri, moja wanaweza wakaniangalia mimi. Nimekuwa nikiendelea kupambana kila siku, nimeendelea kuwa na subira na nafikiri inaweza nikawa mfano mzuri kwao wakati mwingine. Na unaona hata wakati mwingine unapojaribu kukatisha tamaa na watu wale mitandaoni wasema maneno mabaya, nimekuwa nikiwaambia mimi siogopi wala sijali, lakini naangalia kile kilicho sawa sawa. Lakini leo hata wewe utajiuliza, FIFA amenionaje mimi? FIFA amenijuaje mimi?
Kwa nini wasingemchagua naniliu au naniliu au naniliu? Kwa maana yake wanaijua kazi yangu, wanajua kazi ninazozifanya kwa maana ya interview zangu, wanajua kwa makala zangu ninazofanya, stories zile ninazoandika. Kwa ni kitu ambacho najivunia, najivunia upande wa wenzangu, najivunia mimi mwenyewe, lakini najivunia kwa ajili ya Tanzania kuwa sehemu hii ya kuteua mchezaji bora wa dunia. Na naamini sijui kama itarudi tena, na mimi pia nisingependa irudi. Kama itakuja, namuomba Mungu basi apate mwandishi mwingine wa Tanzania ili tuweze kuwa wengi ambao tumefanya namna hiyo na kuwa encourage wengine ambao wanakuja.
Kwa hiyo tutegemea unamchinja labda pale watu wasikia bwana unamchinja Ronaldo, ukampa Messi, ukampa nani?
Watu wengi wameniuliza ambao wamesikia wananiambia bana Messi, Ronaldo au nani. Sijajua tampa nani, lakini acha nikatulie, ingawa mimi naona kama kura yangu itakwenda kwa mtu ambaye naangalia kwanza Afrika kama ambavyo wengine wanaangalia, lakini sijajua. Nikitulia nikishapiga siku moja nitaileta list yangu nikwambie nilimpigia huyu na huyu bila kujali ameshinda au hakushinda, lakini nitawaambia mimi kwa upande wa media kutoka Tanzania mimi nilipiga upande huu.
Cha mwisho cha kumalizia, unawaambia nini pale watazamaji ambao wanakutazama?
Watazamaji, mimi kwenye mpira, hasa wanaopenda mpira, kati ya kitu kinanikera sana wapenda mpira wengi ni watu ambao hawafanyi research. Wakiambiwa kitu fulani hawakifuatilii kwanza kabla ya kutoa maoni yao, hawakifuatilii kwanza kabla ya kutoa majibu yao au mawazo yao. Anaweza tu mtu akasema bwana Isaya mtu mbaya sana, basi wote wakaibuka wakasema ni mtu mbaya sana. Na usimba na uyanga na hasa kipindi cha mitandao ya kijamii umetutawala sana mpaka imefikia hatua hatuwezi kutoa maoni mazuri, hatuwezi kusema maneno mazuri kwa upande mwingine mtu akifanya vizuri. Labda sasa hivi ukisikia GSM amedhamini ligi kwa sababu labda wewe unashabikia Simba itakukasirisha. Ukisikia Mo Dewji amedhamini kitu fulani kwa sababu yeye ni Simba, wewe Yanga, itakukasirisha. Ni vitu vimepitwa na wakati, na tunatakiwa kuwa fair kwa ajili ya kusaidia mpira wetu, na ushabiki wetu uwe una mipaka. Kama una ushabiki, mfano kama sisi waandishi tukifika sehemu fulani tuna mipaka yetu, lakini pia niwakumbushe watu tuna haki ya kuwa na timu ambazo tunazishangilia, timu ambazo tunazipenda. Tunajua mipaka tuiweke wapi. Kwa hiyo ni vizuri kuwa fair. Kwa ajili ya
Unadhani inawezekana kwa Tanzania labda mimi nikasema ni shabiki wa timu fulani na watu tu wakaelewa?
Unamwogopa nani? Mimi nashabikia Simba.
Simba Sports Club.
Yaani unayemuogopa nani na kwa sababu gani?
Sponga.
Yaani kwa sababu gani? Mimi ninajua nikifika sehemu ya kuisema Simba naisema kwa haki, Yanga naisema kwa haki, Simba naipongeza kwa haki, Yanga naipongeza kwa haki. Lakini ni kwa misingi yangu ya kazi. Najua naweza tukakaa sisi wenyewe waandishi huku tukataniana, bana vipi wewe hivi na hivi, lakini tukikaa pembeni huku mambo ya Simba na Yanga tunayaweka pembeni kwa sababu tupo kazini. Na nasisitiza, mimi nafundisha watu wengi Simba, Yanga, na nawafundisha jinsi ya kufuata weledi. Wewe unawezaje kuwa mwandishi wa michezo huna timu unayoshabikia? Utakuwa ni unafiki. Na kama unamwogopa, nimeona wachambuzi wengi sana wanaficha kusema mimi ni nani. Huo ni unafiki kabisa. Mbona Ali Mayai ni Yanga, kacheza Yanga, anaweza kuchambua mpira na watu wakamsikiliza, si ndio? Kwa nini wewe wasikusikilize? Sema mimi fulani Simba, mimi fulani Yanga, lakini bwana mimi nikiingia kwenye kazi yangu nakuwa fair, nakuwa katikati, neutral, naifanya kazi yangu vizuri. Kwa hiyo ukiona mwandishi yoyote, ukiona mchambuzi yoyote, lazima awe na timu yake anaishangilia, na hakuna haja ya kujificha sana. Badala yake kazi yetu ionyeshe pamoja na kuwa na hiyo, lakini sisi tuna weledi. Basi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, huyo ni Saleh Ali Neke anakuambia yeye ni shabiki wa Simba, lakini pia mimi ni shabiki wa Mtibwa Sugar ya Manungu kule mkoani Morogoro, ambapo nimezaliwa na kuchezea katika Mtibwa B. Mimi ni Isaya Dede, Umoja.